الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile naihusia nafsi yangu, kadhalika nawahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hiyo ndiyo silaha yetu. Tukiwa tunaendelea na darsa la sharhu usuli thalatha, nafikiri mtakuwa mnakumbuka mahala tulipokuwa tumeishia katika kipindi kilichopita, alaisa kadhalika? Tuliishia wapi? Abdullahi, ma kunta hadira, aina tawaqafna?
دليل الصلاة والزكاة.
Emsoma hapo Shaban.
بسم الله الرحمن الرحيم. دليل الصلاة والزكاة تفسير قوله
Tuko kwenye wadalilu siyam, dalilu sala wa zaka, tumemaliza hiyo. Hiyo tulimaliza.
دليل الصيام قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ودليل الحج قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Tayib. Kwa hivyo msingi wetu ni hayo kwamba tuko kwenye wadalilu siyam, qauluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Tuko katika almartabatu alula wama hi martabatu alislam, martabatu alislam. Na Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Kwanza ni shahada, pili ni swala, tatu zaka, nne funga, tano hija. Kwa hiyo hapa bado anazungumzia kunako Martabatul ula min maratibi dini, katika martaba ya kwanza katika daraja za dini. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa. Kutiba bimaana furidwa, mmefaradhishiwa juu yenu ninyi funga. Funga hii maana yake ni maarufa, maarufu kwa sababu imekuja kwa alifu na lam, kwa maana ilikuwa inafahamika, inajulikana nini maana ya funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Na jambo lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analiamrisha, manake ni jambo ambalo lina maslahi na lina manufaa makubwa. Kwa hiyo katika ibada ambazo zina maslahi makubwa kwa mu'min ni funga. Funga ina manufaa makubwa na ina faida nyingi. Kwa hiyo ikafaradhishwa kama ambavyo ilifaradhishwa kwa umma zilizopita, lakini pia umma huu nao umefaradhishiwa ili usikose hizo fadhila. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema ay dalilu wujubihi, dalili ya wajibu wa funga ni qauluhu ta'ala, ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sawa sawa. Kwa hiyo lengo ni kuzidisha uchamungu, na takwa inakusanya vitu vyote, kufanya yale ulioamrishwa na kuacha yale uliokatazwa. Kwa hiyo katika funga haijafaradhishwa kwa maana ya kuwatesa watu, kama ambavyo baadhi ya watu hukataa kuoga mchana kwa kusema utapata nguvu, kwa maana funga inataka ulegee. Yaani watu wanadhani kwamba funga, lengo la funga ni kulegea na kuchoka, ushindwe kufanya lolote, mpaka wengine hata mate hawamezi, wanatema, wanakaa na kikopo kidogo kama cha ugoro, anatema mate mchana kutwa, kwamba akimeza atakuwa amefungua. Na wengine hata kupiga mswaki pia hawapigi, kwa kuona ukipiga mswaki utaondoa harufu nzuri, harufu ambayo ina malipo kwenye mdomo, au inaweza ikapelekea kwamba ukafungua kwa kule kusukutua. Kwa hiyo mdomo unaachwa tu umeshikamana na mauchafu, mabaki ya daku hayaondolewi kwa sababu kwamba maji yatapenya, yataenda ndani. Kwa hiyo lengo la funga, kama tuliharamishiwa mambo ambayo tumeyazoea kuyaacha, hatunywi pombe, hatufanyi nini, hatuli mirungi, hatuvuti sigara. Sasa funga inakuja kuongeza charge, kwa sababu unaambiwa acha kula ugali wako, pilau yako, soda yako, juisi yako, chai yako, vitumbua vyako, mihogo, na hali ya kuwa hivi vitu ni halali. Lakini hapa kinachotakiwa kuangaliwa utii wako uko kiasi gani, kwamba hata hili ambalo ni halali, Mungu akikwambia acha, unao uwezo wa kuacha? Tofauti na watu wengi ambao Hawajui lengo la kufunga. Kwa mtu anafunga lakini anafanya vya haramu vyote. Sasa amefunga kuacha vitu vya halali, vya haramu anavifanya. Manake huyo hajafahamu lengo la funga. Mwingine kazi yake ni kufunga tu, asile asinywe, lakini hata ibada yenyewe hana. Kuswali haswali. Yeye yuko tayari akacheze drafti ili jua lizame haraka. Alafu ikisogea sogea na magharibi kidogo anawahi nyumbani. Anaenda kukizunguka chakula pale, wanafikiri ni nyoka fulani. Anasubiri tu ikipigwa adhana, andazi limekatwa vipande viwili. Sababu ndio ambacho kilikuwa kinamfanya yeye achelewe, yeye aendelee kushinda na njaa. Kwa hiyo anaanza kuvikata vyakula pale, wanafikiri mashine inavuna mpunga. Kwa nini? Kwa sababu yeye lengo lake kubwa anaona alikuwa anateswa, amezuiliwa kula muda mrefu. Huyu anazidisha kula badala ya ibada. Yaani mwezi wa Ramadhani watu watakuwa wazidishe kufunga, kufanya ibada, yeye anazidisha kula. Vile vitu vyote anakula mpaka hawezi kunyanyuka. Anajiburuza tu. Uf. Ina maana huyu hata kuswali hawezi kwenda kuswali. Qiyamu laili hawezi kwenda kusimama kwa sababu kashiba sana. Sasa ni kwa sababu gani watu hawajui malengo ya funga? Kwamba labda wafunge ili wanenepe. Wafunge ili wale sana usiku. La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, sio ili mteseke, sio ili muwe na kiu sana, sio ili muwe na njaa sana. Yaani kuna watu kwenye mwezi wa Ramadhani badala ya kupungua uzito wenyewe wanaongezeka. Yaani kufunga na kutokufunga kwake tena inazidi. Yaani ile atakayokuja kulipa deni ni zaidi ya yule ambaye hajafunga. Kwa hiyo wa fi qawlihi kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Na hii kama ni adatu tashbihi, ni adatu tashbihi ya kufananisha. Lakini namna ya funga ilivyokuwa ya wale na kwetu ni vitu viwili tofauti. Lakini kufaradhishwa ipo, yani kufaradhishwa funga iwe ni siku moja, ni siku tatu, ni siku ngapi, lakini kufaradhishwa kulikuwepo. Kwa hivyo anasema fawaidu, faida. Awalan ahamiyatu siyam. Sheikh anasema umuhimu wa funga, haithu faradahu Allahu azza wa jalla ala al-umami man qablana, kwamba Mwenyezi Mungu ameifaradhisha funga kwa umma uliokuwa kabla yetu, ya wale waliokuwa kabla yetu. Wa hadha yadullu ala mahabbati Allahi azza wa jalla lahu, na hii inaonyesha Mwenyezi Mungu anaipenda funga. Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda ibada ya funga. Wa annahu lazimun likulli ummatin, na kwamba funga ni lazima kwa kila umma. Kwa kuwa Mungu anaipenda ibada hii akaifaradhisha kwa kila umma. Pili, thaniyan, anasema atakhfifu ala hadhihi al-umma, kufanyiwa wepesi umma huu, kufanyiwa wepesi nini? Umma huu.
Haithu innaha lam tukallaf wahdaha, yani takhfifu manake kwamba na sisi pia tujisikie vizuri, kwa sababu hii funga sio sisi tu ndio tuliofaradhishiwa. Kwa sababu mtu angeweza kusema kwamba mbona wengine hawakufaradhishiwa, sisi tunakuja kufaradhishiwa? Ina maana sisi ndio tunafanyiwa uzito, tunaletewa shida, mbona wale hawakuwa na shida hii? Kwa hiyo kuambiwa hata wale waliotangulia walikuwa wanafunga, unajihisi kumbe hata mimi naweza, kwa sababu kama wale walikuwa ni watu na walikuwa na nywele, walikuwa wana damu, walikuwa wanaenda choo kama mimi, wanapigwa na jua kama sisi, na masaa ni hayo hayo, jua kuzama, kuchomoza na kuzama. Sasa kwa hiyo mimi pia naweza kama wale waliweza, na mimi naweza. Kwa hiyo hii mtu anapata wepesi wa kuiendea ile ibada kwa sababu kuna uzoefu wa wale waliotangulia waliweza. Lam tukallafu wahdaha bisiyam alladhi qad yakunu fihi mashaqa ala nufusi wal abdani, ambapo inaweza ikawa kuna uzito kwenye nafsi na kwenye nini, kwenye miili. Kwa hiyo jambo hili nafsi isione kwamba ni jambo zito, na mwili usione kwamba labda utashindwa kuhimili, kwa sababu kuna watu walishafunga. Kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa funga kama waliofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Mafumu hadha. Kwa hiyo wepesi unakuja kwenye nini? Kuelezewa kwamba kuna watu walifunga na waliweza, kwa hiyo hata wewe utaweza. Yaani wewe umefiwa na mtoto, alafu mtu mwingine akwambia mimi nishawahi kufiwa kabisa na mama yao, yani mke. Sasa kufiwa na mtoto na ukafiwa na mke kabisa, unaona kwamba unafuu uko wapi? Sawa eh? Msiponielewa leo mtakuja kunielewa miaka ijayo, kwa sababu inawezekana huo uelewa wa kujua umuhimu wa mke na mtoto ipi ni bora zaidi usielewe leo. Sio lazima. Kwa hiyo ni namna fulani ya kuliwazwa, namna fulani ya kuliwazwa, uchukulie msiba wako ni mwepesi. Kama wewe umefiwa, kuna watu walifiwa na mtume. Je, wewe umefiwa na nani ambaye ni bora kumshinda mtume swalla salam? Maswahaba walifiwa na mtume wakiwa wanaona live. Mtu ambaye Jibril alikuwa anashuka, anapasua mawingu, anakuja. Lakini baada ya mtume kufa, Jibril haji tena. Wahai haushuki tena. Mawasiliano na mbingu yamekatika. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana kuliko hata kufiwa na watu wako wote, kwa wale wanaojua thamani ya mtume. Sikusudia hawa mitume na manabii feki hawa, wanaojiita manabii, wengine ni wa kike. Mungu hajawahi kuchagua nabii wa kike, lakini watu wanajiita manabii alafu ni wa kike. Thalithan, alisharatu ila anna Allah ta'ala akmala lihadhihi al-umma dinaha, ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukamilishia umma huu dini yake, haithu akmala laha alfadaila, kwa namna ambayo ameukamilishia umma huu wa Kiislamu mazuri, yani fadaila, ule ubora. Yani fadaila ni jamu ya Fadhila, lakini Kiswahili kinakataa mabora, inabakia tu ubora, sawa? Yani mengi, yale mazuri mengi, allati sabaqat lighairiha, ambayo hayo mazuri yalitangulia kwa wengine. Kwa hiyo umma huu labda wale wangejifakharisha kwamba sisi tumeweza kufunga, nyie funga hamkuwa nayo, lakini umma huu ukapewa na funga pia, na mengine ambayo umma zingine wao hawakuwa nayo. Umma zingine hazikuwa na mambo fulani fulani, hata namna ya toba ya wale waliotangulia na sisi ni tofauti. Watu wa Musa tu wenyewe ilikuwa mtu akifanya dhambi anatakiwa uwe nafsi yake mwenyewe, hiyo ndio toba yake. Nguo yako ikiingia kamkojo, ile sehemu unatakiwa ikate. Hapa tungekuwa tunashuhudia watu wenye nguo za viraka vingi, sababu kila itakapokuwa imeingia mkojo inakatwa. Sasa wewe mtoto mdogo unambeba, unamshika kidogo tu, ameshakojoa, amekojolea kanzo kuanzia juu mpaka chini. Huo mkato utakataja au utafanya mpasuo? Hiyo sehemu iliyoingia mkojo inatakiwa iondoke. Wao walikuwa hawaswali kokote ila kwenye masinagogi tu, lakini sisi tunaswali kokote. Ukiwa machungani, ukiwa kilimoni, unalima, unaswali. Qur'ani haikuwepo katika zama hizo, hawakuwa na Mtume Muhammad, nabii ambaye ni bora kuliko manabii wote, mtume ambaye ni bora kuliko mitume wote ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Anasema bayyana Allahu azza wa jal fi hadhihi al-aya, amebainisha Mwenyezi Mungu katika aya hii hikmata siyam, hikma ya funga, biqaulihi la'allakum tattaqun, ay tattaquna Allah bisiyamikum, kumcha Mwenyezi Mungu kwa funga yenu. Wama yataratabu alayhi min khisali taqwa, na yale ambayo yanafuatana na sifa za taqwa, na yale yanayoambatana na sifa za taqwa. Waqad ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na ameashiria hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila hadhihi alfaida lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, kwamba man lam yada, mtu ambaye hatoacha kaula zuri, kusema uongo, wal amala bihi, na kufanyia kazi huo uongo, kufanya mambo ya kijingajinga, mambo ya kipumbavu pumbavu, falaisa lillahi hajatun, hana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja. Na hapa manake haja sio kwamba Mungu anahitajia funga za watu, yani Mungu hatoikubali funga ya mtu ambaye ameacha kula na kunywa, lakini ni muongo, lakini anafanya mambo ya kijinga, anafanya mambo ya haramu, anafanya mambo ya kipumbavu, haachi kutukana, haachi kutoa matusi. Falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mungu hatoikubali funga yake kwa sababu eti ameacha kula na kunywa, huku anayafanya haya, lakini kula hali, kunywa hanywi, Kwa hiyo hili ndio lengo la uchamungu, tuache yale ya haramu. Na ziko hadithi kwa mtu akikutukana mwambie inni swaimun, mimi nimefunga. Mtangazie, mwambie mimi nimefunga. Manake haya mambo unayoyafanya au unaotoa matusi hayaendani kabisa, na siwezi kujibu mashambulizi kwa sababu mimi nimefunga. Na funga iliyo dhaifu na ya unyonge ni funga ya mtu kuacha kula na kunywa, alafu anayafanya yale ambayo ni haramu. Tayib, wa dalilu alhajj qawluhu ta'ala, na dalili ya hija ni neno la Mwenyezi Mungu, walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Yani wajibu wa hija ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema walillahi ala nas, na ni kwa ajili ya Allah tu wajibu, ni wajibu kwa watu hijjul baiti, kuhiji nyumba. Lakini sio kila mtu. Man istataa ilaihi sabila, yule mwenye kuweza hiyo njia. Wa man kafara, na atakayepinga, atakayekataa kwenda kuhiji baada ya kuwa ana istitaa, ana uwezo, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitosheleza, ni mkwasi, hawahitaji walimwengu. Sio kwamba eti ukiacha kwenda kuhiji labda kwamba utakuwa umemkomoa Mungu. Hiyo ni yako wewe, utakuwa umejinyima mwenyewe. Kwa Sheikh anasema wa hadhihi al-aya nazalat fi sanati tasi'a min al-hijra, aya hii imeshuka mwaka wa 9 hijiria, katika mwaka wa hijra. Wa biha kanati faridatul hajj, na kwa hiyo aya ndio ikawa faradhi ya nini? Kufaradhishwa hija. Walakin Allah azza wa jal qal, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema man istataa ilayhi sabila, yeah. Fafihi dalilu ala anna man lam yastati' fala hijja alayhi. Hapa pia kuna dalili ya kwamba yule ambaye hajapata uwezo wa kwenda kuhiji hana hija yeye. Kwa hiyo kwenda kuhiji ni sharti kwamba uwe umepata uwezo. Unajua pesa ni tamu sana, na wewe huwezi kujua sasa hivi kama pesa ni tamu kwa sababu huna. Sawa? Yaani kuna watu wanasema, yani mimi ningepata hela nikawa tajiri ningetoa sadaka sana. Wewe unasema hivi kwa sababu una roho ya kimaskini sasa hivi, lakini ukipata pesa ukawa na roho ya kitajiri unaanza kuwaza kama wanavyowaza wenzako. Yaani unaogopa kutoa. Yaani ukitoa kama ilikuwa ni milioni ukitoa shilingi moja sio milioni tena hiyo. Yaani unaogopa hata hiyo shilingi kuitoa, unasema haitoitwa milioni tena. Kwa hiyo kila siku mtu anahesabu, ayahsabu anna ma lahu akhlada, anadhani kuwa mali yake hiyo itamdumisha milele, yani itambakisha hata kufa tena. Kwa hiyo labda Mungu tu akushike na akurehemu, lakini kuna watu ni maskini hawana pesa, wakipata pesa roho zinabadilika, haziwi roho zile ambazo yani ile roho aliyokuwa nayo mwanzo sio yenyewe tena. Anaanza kuepuka watu wale ambao ni maskini maskini, nasema hao ukiwazoesha zoesha hao watakuomba mpaka utachoka. Kwa hiyo kama ni gari ni tinted, usimuone.
Kwa hiyo kuna watu wanapata pesa, walikuwa wanasema nikipata pesa naenda kuhiji, anapata utamu wa kuzihesabu. Miaka ikawa inaenda, ngoja nitaenda mwakani, ngoja nikipata zaidi ya hii nikampita na fulani na fulani ndio nitaenda kuhiji. Sasa ndio mara nyingine unakuja kukuta kwamba anavamiwa, anaibiwa. Sawa. Kwa hiyo hija hajaenda na yale malengo aliyokuwa anakusudia tena hajayafikia, kwa sababu ya kutokutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe mamilioni yangu kabisa niende kuhiji tu ibada ya mara moja wiki moja alafu narudi. Kumbuka kwamba ulikuwa huna. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema pata mali tukujue tabia yako. Yaani inawezekana una tabia ambayo si nzuri, lakini unashindwa kuidhihirisha kwa sababu huna pesa. Lakini ukipata pesa utajulikana. Ndio maana unatakiwa uombe kama Mungu anakupa akupe hiyo pesa yenye kheri. Akupe pesa yenye nini? Yenye kheri. Unaweza ukawa unalilia kitu ni kama mtoto analilia wembe. Alafu yeye kila anachoshika anapeleka mdomoni. Sasa wembe anapeleka mdomoni, huo mdomo utabaki? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatoi ila anatoa kwa hekima, na hazuii, hakunyimi ila anakunyima kwa hekima. Kwa hiyo usiteseke kama umebaniwa, ina maana kuna namna fulani ya kupendelewa kheri. Kwa sababu unaweza ukapewa sasa hivi ukaharibika. Kwa hiyo wewe subiri mbele kule. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Na mwenye kukataa kwenda kuhiji, kwenda kufanya ibada hii ya hija, fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, dalilu ala anna tarka al-hajj, dalili ya kwamba mwenye kuacha hija, mimman istataa ilaihi sabila, katika yule ambaye anaweza hiyo njia, yakunu kufran, inakuwa ni ukafiri. Inakuwa ni nini? Ni ukafiri. Walakinahu kufrun, lakini ni ukafiri la yukhriju min almilla, ukafiri ambao haumtoi kwenye Uislamu. Ala qawli jumhuri alulamai, hiyo ni kwa kauli ya jumhur alulama, liqauli Abdullah ibn Shaqiq, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yarauna shay'an, hawaoni kitu chochote, min al-a'mali, katika matendo. Yani masahaba walikuwa hawaoni chochote katika matendo kwamba kitendo hicho tarkuhu kufurun, kwamba kitendo hicho kikiacha ni ukafiri. Yani ukafiri gani? Wa kumtoa mtu kwenye Uislamu. Ghaira salati, isipokuwa swala. Yani walikuwa wanaona kitendo ambacho Muislamu anakiacha katika vitendo na kinamtoa kwenye Uislamu, masahaba wao walikuwa hawaoni isipokuwa mtu akiacha swala. Leo nakuta mtu anafunga Ramadhani lakini swala hana. Yani ameipa Ramadhani kipaumbele, kwamba mimi lazima nifunge, mimi ni Muislamu bwana, nimezaliwa kwenye Uislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, shangazi Muislamu, mjomba Muislamu, babu Muislamu, bibi Muislamu, niachaje kufunga mimi? Lazima nifunge.
Lakini swala haswali. Sasa kama huyu anakubaliwa ibada, kwa hiyo kutokujua kipi kipewe nafasi ya mbele kabla ya kingine, kipi kipewe nafasi kubwa. Maanake kuna vitu vingine bila kuvitanguliza hata kile kingine kitakachokuja hakiwezi kusimama. Msingi wa nyumba, ukijenga nyumba kwenye mchanga, utegemea hiyo ni kuanguka tu saa yoyote. Hivyo basi anakuwa amefanya dhambi kubwa sana katika madhambi makubwa. Yaani mtu anayeacha kwenda kuhiji amefanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu siku ya Kiyama. Ima ampeleke motoni kwanza, alafu baadaye apate njia nyingine. Lakini ni dhambi katika madhambi makubwa, anakuwa tata mashiatillah. Tayib, emsoma almartabatu thania.
المرتبة الثانية الإيمان، وهو بضع وسبعون شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر شره وخيره وشره.
Naam, hasbuka. Tayib, almartabatu thania, daraja ya ngapi? Daraja ya pili. Daraja ya nini hiyo? Daraja ya dini. Yaani dini na madaraja matatu. Daraja la kwanza alislamu, daraja la pili ni imani. Waarabu walisema qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kwa hiyo kati ya imani na Uislamu kipi kikubwa? Ni imani. Unaweza kuwa na imani alafu ukawa huna Uislamu. Naam? Haiwezekani. Kwa hiyo kati ya imani na Uislamu kipi ni muhimu zaidi? Imani ni muhimu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukachukua imani ukawa huna Uislamu, wewe ni sawa. Imani ndio kubwa. Imani ni katika Uislamu na ni katika ahasu min al-am, yani amu ni Uislamu, Uislamu ni am, sawa. Lakini imani ni haswa katika Uislamu, ni kitu ambacho ni haswa, yani mtu kufikia hiyo daraja sio kila mtu anaifikia, sio kila mtu Anaifikia hiyo daraja. Ndio maana wale ambao wanasilimu wanaingia kwenye Uislamu bado hawajaamini vizuri, lakini wako kwenye Uislamu. Wako kwenye nini? Kwenye Uislamu. Maanake imani ni daraja katika Uislamu, ni daraja ya juu. Kwa hiyo watu wenye imani ni kweli watu ambao wameshikamana na dini, wako vizuri. Kwa hiyo hapa anasema al-imanu, yani almartabatu thania ay min maratibi din, katika daraja za dini. Al-imanu fi lugha atasdiq, imani katika lugha ni atasdiq, ni kusadikisha. Kilugha wale waambia bana, ni imani yako tu, nakupa hii dawa utapona, lakini imani yako, yaani utakavyokuwa umeikubali, utakavyokuwa umeiamini, ndio. Watu wanaomba mizimu, mvua inanyesha, wanasema ni imani. Hiyo ni lugha. Hiyo ni nini? Lugha. Na mvua kunyesha sio kwamba uliyemuomba ni sahihi, kwa sababu umeomba kwenye pango, umeomba kwenye mti, alafu mvua ikanyesha. Na mvua ni miliki ya Mungu, ni riziki ambayo anagawa kwa waja wake. Mvua ni riziki, kama ambavyo unapata chakula, ugali, pilau, chai. Haijalishi una dini huna dini. Kwani wangapi ni makafiri wanakunywa supu, wewe Muislamu ukawa hujanywa? Wanakula maini, lakini wewe unakula utumbo. Mungu riziki anampa yoyote, riziki anampa yoyote, sawa. Hata panyarodi anapewa riziki na Mungu. Kwa hiyo masala imani, mtu anambia imani, kinachokupeleka mbinguni bwana ni imani. Imani hiyo ya nini? Imetokea wapi hiyo imani? Hiyo ni lughatan. Kwa watu ambao wasiojua, lazima ujue kwamba hichi ni upande wa kilugha. Mtu anazungumzia, lakini anazungumzia upande wa kilugha, hazungumzii kwa upande wa kisheria. Kwa hiyo anasema wa fi shar'i, na kisheria. Sasa tunapozungumzia imani kisheria, anasema nini? I'tiqadu bilqalbi. I'tiqadu bilqalbi ni kuitakidi kwa moyo, wa qawlu billisani, na kusema kwa ulimi, wa amalu biljawarihi, na kufanya matendo kwa viungo vyako. Haya, wale wanakwambia imani ni hapa, hataki kufanya matendo, anakwambia bana imani ni hapa. Mungu angalii mavazi, hata ukavaa mipasuo 8 haina shida, unavaa mnyonyo hakuna shida, Mungu anaangalia imani. Imani gani hiyo ambayo haina matendo? Watu walikuwa wanatufu Alkaaba pale wako uchi. Mungu akawaambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni nguo mnapoenda msikitini kuswali kufanya ibada, vaeni nguo, haifai kufanya nguo ukiwa uchi. Alafu wanasema Mungu aangalii mavazi. Alimuonaje huyo anayetembea anayetufu akiwa uchi? Yaani Mungu asijue kwamba wewe umevaa au hujavaa, kwamba uko uchi au hauko uchi.
Haoni na asikuadhibu. Kwa hiyo anasema imani kisheria imekusanya mambo mangapi? Matatu: itikadi kwa moyo, kusema na utamke kwa ulimi, mimi ni Muislamu, ana muslimun. Sio unasema ana ka muslimi, mimi kama Muislamu. Kama wewe sio Muislamu basi unasema mimi kama Muislamu. Mimi Muislamu na nashuhudilia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lazima utamke, lazima ulitamke hili neno. Lakini pia waamalu bil jawarihi, ufanye matendo kwa viungo vyako. Anasema wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, na imani ina mafungu, ina visehemu 73 mpaka 79. 73 mpaka ngapi? Kwa anasema wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, imani ina mafungu, ina madaraja 73. Ukisema bid'u bikasri libai, anasema mina thalatha ila tisa, ni kuanzia 3 mpaka 9. Kwa hiyo akisema bid'u wa sab'una shu'ba, manake imani ni mafungu. Ashuba aljuzu min ashay'i, ashuba ni sehemu katika kitu, ni sehemu katika nini? Katika kitu. Kwa hiyo akasema Mtume fa'alaha, yani katika mafungu ya imani, sehemu za imani, sehemu za imani, sehemu ya juu ambayo ni top, qaulu la ilaha illa Allah, ni kauli ya kusema la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna maabudiwa wa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adnaha imatatul adha, na imani ya grupu au sehemu ya chini, daraja ya chini ni kuondoa maudhi njiani, ani tariq, kuondoa maudhi njiani. Wal haya'u shu'batu min al-imani, kuwa na haya ni sehemu katika imani. Na kaendelea warukanuhu sittatun, na nguzo za imani ziko sita: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir ila akhir. Kwa hiyo anasema ay wa adnaha imatatul adha, manake izalatul adha wa huwa ma yu'dhi al-mara, anasema ni vile vinavyoudhi mwenye kupita, min ahjarin wa ashwakin, mawe na miba, sawa sawa, wa nafayati wa qimamatin wama lahu raihatun karihatun wa nahau dhalik, na zile takataka mauchafu yanakuwa yaondoshwe njiani, na vile vyenye harufu mbaya viondoshwe njiani. Vipi wewe ambaye umechimba dawa njiani, ukajisaidia kifurushi kikubwa njiani, kila mtu akipita lazima akulaani tu, lazima akulaani, sababu unawaudhi wapita njia. Sikwambii ukijisaidia chini ya mti. Kwa hiyo imani ya daraja ya chini ni kuondoa maudhi njiani.
yanayowaudhi watu wapitaji. Kama ambavyo mtu akikuta shimo liko njiani barabarani akalifukia, malipo yake ni makubwa sana kwa kuondoa hilo ambalo linaweza watu linafanya watu watumbukie, labda wavunjike, wafanye nini. Basi kuwaondolea watu ushirikina kwenye nyoyo zao, hili ni akbaru, hili ni kubwa zaidi. Ndio maana ikaja ya juu ni la ilaha illa Allah. Imani ya juu ni la ilaha illa Allah. Kuondoa ushirikina kwenye nyoyo za watu, hili ni kubwa zaidi kuliko kuondoa miba njiani, kuondoa matakataka njiani, kuondoa matakataka ya uchafu ya maasi na ushirikina kwenye moyo. Hadha akbaru, hii ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo mtu anayesafisha barabara na mtu anayesafisha nyoyo, jua anayesafisha nyoyo za watu huyu ndio mtu bora kuliko anayesafisha barabara, hata kama ikang'aa vipi, hata kama mkaipaka hina na wanja, lakini haiwezi kulingana na mtu anayesafisha nyoyo, kuondoa uchafu wa ushirikina kwenye nyoyo za watu, kwa sababu hayo ndio maudhi makubwa. Alhayau anasema sifatu infialiya tahaduthu inda alkhajali wa tahjuzu almar an fi'li ma yukhalifu almurua. Anasema alhayau ni sifa ya kureact, kureact inayotokea wakati wa kuogopa, alkhajal, kuona haya, kuona aibu, kupatwa na uoga fulani, na kumzuia mtu kunako kufanya mambo ambayo yanakhalifu murua wake. Haya mambo yanaweza yakakuvunjia heshima yako, kwa hiyo ukaamua kuacha, ukaona haya. Labda unakula mua barabarani, unatembea, watu wanakushangaa sana. Kuwa na haya, unakojoa barabarani, tena unaelekeza mahala watu wanapita, kwa sababu ya kukosa haya. Hata hivi vyo naona hivi vimewekwa, kuna visehemu vimewekwa tu kama vitoputopu fulani hivi. Kwa hiyo watu wanakuja wanapanga foleni pale, wanakojoa, kila mtu anatoa kifaa chake. Yaani unaangalia mche wa mwenzako, yani kama vile kwamba ni vitu vya kawaida kuangaliana. Yaani ukiona mtu ambaye sio msarabu anaingia kwenye choo chenyewe, ujue yule anaenda kujisaidia haja kubwa. Kama ni ndogo anamaliza huku. Labda mtu ambaye ni Muislamu mstaarabu hawezi kukojoa hapo kwa kusimama, lao mwenzake naye pembeni amesimama hapa ametoa mche wake, na wewe utoe mche wako pale mna, kwa sababu watu wanalelewa kutokuwa na haya. Watu wasiwe na nini? Wasiwe na haya wala yale. Sasa sikwambii labda wakishushwa porini, Kama hapo ni choo, wakishushwa porini ndio watafanya nini sasa? Si kila kitu kitatolewa. Anasema waljamu baina ma tadamanahu kalamu limuallifi rahimahullahu ta'ala, na kufanya jamu kati ya yale ambayo yamejumuishwa na maneno ya muallifu rahimahullahu ta'ala, min anna al-imana bid'un, ya kwamba imani ni bid'u wa 70 shu'ba, ni 73 mpaka 79, wa anna al-imana, na kwamba iman arkanuhu sita, nguzo zake ni sita. Annaqula, tunasema al-imanu alladhi huwa al-aqida, imani ambayo ndiyo itikadi, Usuluhu sita, misingi yake ni nini? Ni sita. Tunaposema aqida, maana yake tunakusudia misingi hii sita. Wa hiya almadhkuratu fi hadithi Jibril alayhi salatu wassalam hinama saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na misingi hiyo sita imetajwa katika hadithi ya Jibril wakati alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil iman, faqal, kunako imani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-imanu iman an tu'mina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, na kwa sababu hakutakuwa na siku nyingine tena, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari ya khairi na shari. Hii ni imani ambayo tunaposema al-aqida, itikadi ya Muislamu. Maanake ukimkufuru Allah wewe ni kafiri total. Ukifuru malaika wewe ni kafiri total. Ukikufuru vitabu, hata kama kitabu kimoja vile ambavyo ni OG, sababu vile vilivyofanyiwa taharifu, yani tunaamini Taurati na Injili, tunaiamini kwa ile ilivyoshuka kwenye asili yake, ama hivyo ambavyo vimechomekwa chomekwa hivyo hatulazimiki kuamini. Kuamini mitume wote mpaka na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba njoo huku muamini Yesu, kwani hapa nilipo simwamini Yesu? Labda yule Yesu ambaye ni fake, lakini yule original ambaye ni Nabii Isa alayhi salam, sisi tunamwamini ni nabii wetu, na tena ni wa kwetu, sio wenu. Kwa sababu